Zile kwa tukataka kufungua zile kesi 55, lakini hadi sasa ninavyozungumza, hadi kufikia jana, kesi ambazo kati ya zile 55 ambazo sisi tulijiridhisha kwamba hizi ushahidi uko mzuri na tunaweza kuzifungua mahakamani, tuliweza kufungua kesi 53 kati ya zile 55 ambazo majalada yake tuliyapokea kutoka polisi, tukayafanyia uchambuzi na tukaridhika kwamba ushahidi uliokuwemo katika majalada yale unatosha. Kwa hivyo tuliweza kufanikiwa mpaka kufikia jana tumefungua kesi 53. Kwa hivyo bado tunasema kwamba katika awamu ile ya kwanza kati ya kesi zile 55 tuliweza kufungua 53 na mbili hatukuweza kuzifungua kwa sababu kubwa ni kwamba washtakiwa au watuhumiwa walikuwa hawajapatikana. Taarifa tulikuwa nazo katika hizi mbili za ambazo tulikuwa hatukuwapata watuhumiwa katika awamu ile, mmoja amepatikana safari hii. Kwa hivyo tutamuingiza katika hii awamu ya pili ambayo tumeanza nayo jana. Kwa hivyo hapa nilikuwa napenda nitoe taarifa kwamba kwa wakati ule zile kesi 53 ndio tukawa tumekwenda nazo. Na jambo zuri katika zile kesi 53 ambazo tulikwenda nazo pale mara ya kwanza ni kwamba karibu kesi nyingi kati ya zile tayari zimesikilizwa. Kwa mfano, katika zile 53 ambazo tulikwenda nazo mkoa mjini, katika mahakama na labda nitoe maelezo kwamba kesi hizi za udhalilishaji zinagawika katika mahakama tofauti tofauti, kwa sababu makosa ya udhalilishaji yako mengi, yanafika 8 au 9. Tunaweza kwenda mahakamani kwa kosa la kubaka, hilo ni kosa la udhalilishaji, kwa Kiingereza wanaita rape. Tunaweza kwenda mahakamani kwa kosa la tunaita shambulio la aibu, au wengine wanaita kukashifu. Hizi kwa Kiingereza wanaita indecent assault. Tunaweza kwenda mahakamani kwa kosa la kulawiti, unnatural offense. Hii pia ni kosa la makosa ya udhalilishaji. Tunaweza kwenda mahakamani kwa kosa la kunajisi mtoto wa kiume, kufanya unnatural offense kwa mtoto ambaye yuko below 18. Hiyo inaitwa ni kosa lake mbali, tunaita defilement of boys. Kwa hivyo hilo ni kosa jingine. Tunaweza kwenda mahakamani kwa kosa la kutorosha, abduction, kumtorosha mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 ambaye yuko katika uangalizi wa wazazi wake, kumpeleka sehemu nyingine kwa madhumuni ya kutaka kufanya vitendo vya ngono. Kwa hivyo hilo pia ni kosa jingine. Tunaweza kwenda mahakamani kwa kubaka kwa kikundi, kwa sababu pia kesi zinatokea mtu mmoja, lakini unakuwa na kikundi cha watu kwa pamoja wanataka. Kwa hivyo haya yako makosa mengi ambayo yanaingia katika hili kundi la makosa ya kujamia. Sasa makosa haya baadhi yao yanasikilizwa katika mahakama za mikoa, na baadhi yao yanasikilizwa katika mahakama za wilaya, na baadhi yao yanasikilizwa katika mahakama za watoto. Kwa hivyo hapa ndo tuna maeneo hayo matatu au mahakama za aina tatu ambayo haya tunayapeleka. Tunaweza kwenda katika mahakama za mikoa, tunaweza kwenda katika mahakama za watoto, au tunaweza kwenda katika mahakama za wilaya. Sasa katika ile awamu ya kwanza ya yale zile kesi 53 ambazo tulikuwa nazo katika mahakama za mikoa, tulikwenda nazo kesi 36 katika mahakama za mikoa kwa wakati ule, katika ile awamu ya kwanza, ambapo mahakama ya mkoa Mfenesini kulikuwa na kesi 8. Mahakama ya mkoa Mwera kulikuwa na kesi 4, na mahakama ya mkoa Vuga kulikuwa na kesi 24. Kwa hivyo katika mikoa hii mitatu ya Unguja utakuta tulikuwa na kesi 36 katika hizo mahakama tofauti tofauti. Na tunapenda kusema kwamba kati ya kesi zile hizi 36 za mikoa utakuta ni kwamba kesi 19 tayari zimemalizika. Kati ya hizi kesi 36 tulizokwenda nazo kwenye mikoa, kesi 19 tayari zimemalizika. Na kumalizika kwake ni vipi? Kesi 8 washtakiwa walitiwa hatiani. Katika hizi zilizomalizika 19, kesi 8 washtakiwa walitiwa hatiani. Kesi 9 washtakiwa waliachiwa, kwa maana wamepatikana kwamba hawana hatia, na kesi 2 tuliziondoa.
Sababu wakati wa usikilizaji kuna changamoto nyingi ambazo pia nadhani tunaweza tukazizungumza, kwamba ilitokezea kwamba wengine hawa walikuwa in between wakati kesi zinaendelea wameoana. Sasa yule mhalifu kamuoa yule victim alofanyiwa. Sasa unapokuwa na situation kama hiyo, inabidi sasa wale washakuwa na mke na mume. Sheria ya ushahidi inasema kwamba mke halazimishwi kutoa ushahidi dhidi ya mumewe na mume halazimishwi kutoa ushahidi dhidi ya mkewe. Sasa unapokuwa na kesi kama hii ambaye alofanyiwa vitendo vya udhalilishaji ni mke, sasa amekuwa mke wa yule mhalifu, kwa hivyo huwezi kumlazimisha, na wengi wao sasa anakuja mahakamani anasema mimi siko tayari kutoa ushahidi dhidi ya mume wangu. Kwa hivyo.